Ladies and gentlemen, welcome. So kuna nini fulani hivi, Geoffrey Mosiria. So kuna boys fulani alikuwa tu mboka zake za kawaida nini nini, kuiba ma dustbin za county government. Geoffrey Mosiria akanaswa na kiche. So mimi naweza tetea huyu boys. Huyu boys hiyo ni kazi yake, kwa sababu kama serikali haifanyi kazi yake ni kama serikali inaibia sisi citizens, mbona sisi tusiibie government? So kama kungekuwa na way yenye we can steal from the government, we are supposed to utilize that way. Unaona? So huyu boys, tunajua vile dustbin inakuwaga nje na kiplastic fulani hivi ki strong nini nini, alafu ndani sijui ni plastic ama chuma, alafu ndani kuna ile basket kama ya neti neti, ni expensive deadly. So kuna venye hawa wasee walikuwa wanazifungua, then wanatoa ile ya ndani ile ya neti neti, then wanaishia wanaziuza. So from perspective ya huyu boy, huyu ni boys alikaa chini akaona hii government haiwezi niomosha, acha nitafute tactic. Unaona, akaamua kuwa creative, haui mtu afanye nini, akaamua hizi ma dustbin. Imagine stealing from a dustbin. Unaona, huyo ni mtu amepigilia mahesabu zake na frustrations zake, of which mimi kwangu yeye kitu amefanya mi sioni makosa yenye amedu. Juu bado the same same boy alikuwa na chance ya kutafuta kisu ama bunduki ama nini, alikuwa na hiyo chance ya kupiga sengeta, yeye akaamua yeye atafanya hivyo, yeye ata do hivi. So kitu huyo Geoffrey Mosiria inafaa afanye great, sababu huyo ni mboys young. Unaona, kitu anafaa afanye ni ati hao maboys wote wapewe kazi. Si kila kitu ati, si kila msee anaweza enda akubishie ofisi akuombe wera. Unaona, juu hata wewe ukibishiwa ofisi uombe wera na kila msee, hutapewa kila msee wera. So kuna wale wasee wenye mtapatana nao side mbaya, of which kama boys umepatana na yeye side ya kuiba, side ya kuthegi, inamaanisha anathegi ndo apate yake. Juu asipothegi anaweza fanya vitu deadly sana. So Geoffrey Mosiria kitu anafaa afanye, asichukue hiyo kama content. Unaona, huyu boys apewe wera na wenzake wote wapewe wera, juu bado ukumbuke huyo boys amesema hizo mwenye huwa anawafungulia hizo dustbins ni Kanjo. Unaona, so gava huwa inajiibia wenyewe kwa wenyewe. Mimi natetea huyo boys kwa sababu government ya Kenya tukiangalia hata ile wanaitaga muhuri, public seal, iliibwa na government. Unaona, wali transfer from this place to this place ndo wafanye their illegal businesses za kuprint pesa za sijui ma project gani. Unaona, so if the government can steal from itself, mbona mtu fulani hapo hivyo asikujie dustbin moja? Unaona, so kijana apewe mboka, then hiyo content Mosiria udu, kuna vile wasee wote wenye huwa wanapia kwa hiyo video yake inafaa kuwa wanakanjwa. Like hata akikushika kwa makosa anakurecord, akuchukulia hatua yes, but ulipwe ya kuappear in that video, kwa sababu kwanza ni without your consent. Unajua haimaanishi ukikuwa nini, ukikuwa kwa government unaweza record everybody. Unaona, ni hata ukirecord everybody, you ask them for their consent if you can post on social media. Unaona, kukua kwa government haimaanishi wewe ni journalist, ama kukua kwa government haimaanishi wewe ni videographer. Yes, so huyu kijana alipwe kwanza kuwa kwa video na apewe mboka, ama hata akishikwa akichukuliwa hatua Tuseme wampeleke jela alafu atoke, kuna vitu zenye anaweza fanya deadly hata worse. Na nishawaprovia kwamba government yenyewe inajiibia. Hizo dustbin niko sure hata ni za pesa kiasi, but pesa yote yenye ilienda kwa project hiyo dustbin utasikia ni 1 billion. Unaona, na maybe hata ni kitu 100K. So government yenyewe iache wizi, ndo vitu zingine pia.